Linmix TV, Mix TV, Mix TV.
Pia tumekutana na kocha au mwalimu wa timu ya New Stone Town na tutaongea naye kidogo mawili matatu. Kwanza kocha, hongera sana kwa ushindi huu. Bila shaka ni ushindi maarufu sana na ushindi adimu. Labda ni kipi ambacho kimepelekea timu yako katika ushindi? Ni kitu gani ambacho labda uliwafundisha wachezaji kujiandaa na timu hii na game hii?
Kwanza tushukuru game tumemaliza salama salimini na tunaondoka na pointi 3 na magoli 3. Na game kwetu sisi tulikuwa tunaiona nyepesi tangu wiki, ingawa wenzetu walijiandaa sana kama wiki mbili hivi nyuma, lakini sisi tulikuwa tunaona ni game ya kawaida tu kwetu sisi. Na kitu kilichotufanya tushinde game ya leo ilikuwa hatuna harasi kwenye uwanja na ilikuwa tuna matumaini ya kuwa game tutashinda, kwa sababu sisi hatushindani na timu moja. Tunashindana na game yote atakayekuwa mbele yetu ndio tunasababisha tu. Sehemu muhimu kwetu sisi ni point. Kwa hiyo wao walikuwa wamejiandaa kwa game yetu sisi. Kwa hiyo sisi tukalijua hilo na tukalifanyia kazi na leo tumetoka na pointi 3, alhamdulillah, tunashukuru Allah.
Okay, ikiwa timu yako inaongoza ligi na ni kwa mara ya kwanza kabisa mnashiriki katika hii ligi ya daraja la kwanza kama sikosei. Labda ni kitu gani ambacho kinapelekea timu yako inakuwa inashinda sana na kuhakikisha labda mnaongoza katika msimamo huu wa ligi?
Kwanza vijana wangu nimewaandaa, halafu ni wachezaji ambao kwa wako tayari kimchezo. Ni vijana wadogo wadogo, ingawa ni wadogo, ukija hapa utakuta kama watoto wa Central tu vile, lakini watoto ambao wako professional na walifanya mazoezi ya kujiandaa. Kwa maana hiyo sisi kwetu sisi kila anayekuja hatuangalii huyu ni mzee, huyu ni timu changa au ni timu pevu. Sisi tu kawaida yetu ndio kama hivyo, tukiingia uwanjani tunafanya kweli, na ndio kinachotufanya kila siku kuondoka na pointi 3 katika uwanja huu wa Gombani.
Basi sawa, nikushukuru sana kocha. Okay, mpira umemalizika ni magoli 3 kwa New Stone Town na Konde Star 1. Tukiwa na captain wa timu ya New Stone Town. Naam.
Ushindi fresh.
Naam, captain, umeonaje hii game na ni kitu gani labda kilichopelekea hasa kupelekea ushindi wa hii game?
Game ilikuwa na hamasa. Washabiki wetu walitia upinzani na sisi tukaamua kazi kazi.
Okay, na mbali na washabiki, kitu gani labda kiufundi ambacho mlijiandaa kabla ya huu mchezo na kuhakikisha kabisa mnachukua pointi 3 hizi muhimu?
Mashabiki wetu walisema wao wazee, kwa hiyo sisi tukasema tu watoto, kwa hiyo tukataka kuwaonesha. Kwa hiyo tulijipanga.
Haya basi, pole sana captain. Na pia nikutakie uchezaji mzuri wa game nyingine zinazofuata.
Okay, asante.
Also tunaelekea kuangalia kidogo hapa na tunaweza kuonana naye atupe mawili matatu kidogo. Namtafuta kocha. Namtafuta kocha msaidizi. Huyu ni kocha msaidizi. Kocha msaidizi wa timu ya New Stone Town. Naam kocha.
Ongea kwanza, ongea kwanza.
Sina la kuongea mie. Okay, kocha anasema hana la, kocha msaidizi hana la kuongea. Ni furaha tu imezidi kuhakikisha timu yake imeshinda magoli haya 3. Naam. Pia tunaye katika benchi la ufundi. Katika benchi la ufundi tuko naye Captain Dula K. Sijui vipi, sijui uliwashindia vipi wapinzani wetu hapa?
Si kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumalizia mchezo huu wa dabi ambao ukuwa ukitarajiwa kufika kwa muda, kwa wakati. Watu walikuwa na hamu sana wa hii game, lakini kiupande wetu
Ndio.
ilikuwa timu nyepesi.
Sasa ina maana unaongea katika michezo yote uliowahi kucheza, hii ndio timu pekee ambayo ni mchezo mwepesi kwako?
Hii timu kwa kweli ilikuwa nyepesi, na timu zote ambazo kwa tulitarajia kuwa nyepesi mojawapo ndio hii, isipokuwa wao walikuwa wamewekea kikwazo kikubwa sana, lakini kwetu sie ilikuwa ni timu nyepesi ambao kuwa hatuwezi kuona timu nyepesi katika mchezo huu zaidi ya hii, ila tuwaambia wasivunjike moyo, wajiandae, wajipange. Ratiba ya pili tunawapa baada ya leo kutuwapa tatu, tunawapa tatu, wanachukua sita.
Basi asante.
Hiyo ndio hali halisi.
Mimi nikutakie safari njema kurudi nyumbani.
Kwa hiyo haya, asante. Asante, asante.
Linmix TV, Mix TV, Mix TV.